Bwana bibi, ananiumiza.
Nani?
Mume wangu.
Mume wako? Fresh katulia, fresh. Wewe nenda.
Mume wangu huyu kaka anakaa hapo jirani ni kipofu, kwa amekuja tu hapa nyumbani mara moja.
Kwema brother.
Hayupo huku huyo hapa.
Kwema. Kwema brother. Mimi ni kipofu ndugu yangu, nilikuwa nimekuja kuangalia TV mara moja maana nilikuwa sina pa kwenda.
Mke wangu, wewe ni kipofu.
Ni kipofu mume wangu aone.
Brother, huu ugonjwa mimi ndo nilivyozaliwa hivi hivi.
Sawa, haina shida. Basi ukitoka pale nje kuna viatu vyangu na vya kwako vimefanana. Kwa hiyo angalia usije ukachanganya ukavaa viatu vyangu, sawa?
Usijali. Mimi viatu vyangu huko chini waga vina rangi nyekundu. Kwa hiyo alafu niliviweka pale kwenye kona.
Kwa hiyo ni kipofu.
Ni kipofu mume wangu aone kabisa. Mtoto namjua kwamba ni kipofu.
Wewe, yani mtaa mzima sijui mwenyekiti Mbambule, wakina Kenji, sijui wakina Jemlego, wakina Dani Nyanzi, wakina Nyambo, wote wanajua kama mimi ni kipofu. Ukiuliza watu wote sijui pale kwa Nsemulwa, Majengo, Wakazima, wanajua mimi ni kipofu wote. Mimi siwezi kudanganya yeye. Yaani hata mbunge wa nyumbani kwetu mimi Simon Kapufi, naye anajua kabisa kama mimi ni kipofu.
Okay. Hii nini nimeshika?
Hii
Hii nini?
Ile ndio sabufa.
Sio, aone.
Ikione pambali, kione pakenine.